Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tuko katika makumi bora yanayompendezeshea Allah subhanahu wa ta'ala matendo yake, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana na kufanya yaliyokuwa bora katika masiku haya na kujiweka kando na kila mabaya katika masiku haya, ili tuende kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa tumechuma fadhila na ubora wa masiku 10 haya. Tukiendelea kukumbushana leo, tutakumbushana kuhusu hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema: auswani khalili sallallahu alayhi wa alihi wasallam bithalathi, amenihusia mimi mpenzi wangu rafiki yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya mambo matatu. Siyami thalathati ayami min kulli shahr, kufunga masiku matatu katika kila mwezi. Yani Muislamu amehusiwa na Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu hadithi hii imepokelewa pia na maswahaba wengine. Muislamu amehusiwa asiache kufunga siku tatu katika kila mwezi, ni za mwanzo, ni za katikati, ni za mwisho, lakini hakikisha huachi kufunga siku tatu, kwani hakika masiku haya matatu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora. Ikiwa unafunga mwezi mzima wa Ramadhani, kwa nini ushindwe na siku tatu? Warakati adhuha, na rakaa za dhuha. Muislamu usiache kuswali swala ya dhuha, swali dhuha walau rakaa mbili, kwani hakika swala ya dhuha ni sadaka ya kiwiliwili chako, kwani hakika swala ya dhuha ni swala bora sana. Na swala ya dhuha ubora wake ni kwa sababu wakati ule watu wameshughulishwa na maisha ya kidunia, we ndio unasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unasujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kuhakikisha hatuachi kuziswali walau rakaa mbili katika swala ya dhuha. Wa an utira kabla an anam, na kuswali swala ya witri kabla ya kulala. Swala hii ya witri ni swala ambayo inapendeza zaidi ikiwa mtu atakuwa anaweza kuamka usiku na akaswali swala zake za usiku kisha akaswali witri. Lakini Uislamu haumkukalifishi mtu. Ikiwa we ni mzito wa kuamka usiku kabla ya kulala, swali witri. Waweza rakaa moja, waweza rakaa tatu, unavyoweza swali, kwa sababu swala ya witri Allah subhanahu wa ta'ala ni swala anayoipenda baada ya swala za faradhi. Ukitizama utaona haya yote yanayozungumzwa hapa ni mambo ya sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza watu kufanya sunna kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema, yule mwenye kushikamana na sunna haachi kushikamana na hivi vitu mpaka mimi nakuwa kipenzi chake. Kwani we hutaki kuwa kipenzi cha Allah? Jitahidi na mambo haya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kushikamana na haya na mengineyo, na Allah atujalie tuwe vipenzi wake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.